Hey, my friend, namsalimia katika jina la Yesu. Leo ni Monday ingine, saa hii natengeneza niende kazini. Kuna baridi, wacha nikwambie huku Kenya saa hizi, Germany, sorry. Germany saa hii kuna baridi, kuna baridi wenzangu. Na sasa ni mpaka tuende kazi. Tuende wapi? Kazi, kibarua tukonge ndio tupate saa kwenda tena holiday. Na holiday yangu iliisha yenyewe, ilikuwa tamu, ilikuwa mzuri, nilienjoy my life, nikafurahi kweli kweli. Saa hii niko Germany tena. Haya, nikakuja nikaanzana na ma Christmas, nimedonda, nimeyakula, niwapiga kweli. Nimeenjoy. This time is time for the joy. Eh? Hii ni time ya kuenjoy your life when you are life, my friend. Eh? Uenjoy vile unataka, usisikie vile watu wanasema inaingia hivi unatoka pande ile unakula matime kweli. Eh? Unawawasha wakiwa hivi. No. Ha! Nakwambia haki ya Mungu. Ha! Sikuwa nakaa hivi najua ama nitakula life kama this time. Ni kama saa hii ndio nimekalia life, kukalia na matako pa. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Waishi nyumba ya matope, una hata mabasi, akianza kukubariki majirani watashangaa. Na kweli this time watu wananiangalia hivi wanashindwa huyu. Ni grace ya Bwana, ni grace ya Yesu. Ukisema huyu anaenda kuisha, ndio anaanza mwanzo wake, ndio unaanza saa hiyo. Usikae chini ati unakosa kukula na kukunywa juu ya mwenzako. Ng'o, si ndio Mungu? Uongo. Mungu akisema atambariki, hata mkipanda juu kwa muti, Mungu atambariki. Hakuna kitu kitamzuia. Hata mkishinda kuongea usiku na mchana, muongee muongee mfike mwisho, lakini Mungu wake naye anamshikilia kama iyai. Mnamuasha nyinyi nyote, naye Mungu anawapea mamilioni ya watu. Mnamtoroka mkisema kalifanya kakalifanya, ndio Mungu anasema wewe ndio unaamka saa hiyo. Mungu jameni, si ni msmati, si Mungu ako na ladha hata ya mwili, si ako na ladha mpaka hata ya roho. Sasa hiyo mnamkalia chini, mnasema haka hakataishi, katafika mwaka ule mwingine, ndio Mungu sasa hata anamfagilia njia, anamtandikia mpaka carpet, anakanyanga, anatembelea juu kwa juu. Mkitembelea chini kwa mchanga ule bunasukia, ndio anatembelea kwa carpet ya Yesu. Huyu Mungu ni mkubwa. Ule ajui Mungu aniulize mimi. Jameni, nimeona Mungu na macho. Mbeleni nilikuwa najua hakuna Mungu. Huu Mungu hako wapi? Mungu nikimuita anisikii. Niko katikati, nimewashwa na kila mtu, niko peke yangu. Mungu akaniambia hapana, niko na wewe Beatrice. Hata wakishinda namna gani, hata wakiwa wengi namna gani, mimi ndio niko na watu wengi wale wanakuangalia. Haki ya Mungu, Mungu nimemwamini, na ule ataamini huyu Mungu aliye mbinguni, kila mapito atapita, hata ukiwa ni aje. Hapa niliambiwa sitakaa, nikakaa, nikapata nyumba tena, nikapata kazi. Saa ile naambiwa ni mpaka nitoke hii Germany. Yes. Na kweli Mungu ni mkubwa. Mungu ako na raha zote, na Mungu ako na upande wako wote. Kila kitu umebeba na mabega yako umeshindwa, mpatie, hata kubebea mwenzangu na hata kuasha. Hata we nawe ng'ang'a, usijali. Hata watu wakikupiga, we tembea na Yesu. Tembeza hii jina la Mungu, hii jina la Mungu litakufikisha mahali unataka kuenda. Usijali na watu vile wanaongea. Na kweli umeuliza, funda ile ilibeba Yesu Ilikuwa na suruali. Na kweli mbona watu hawaulizi hiyo swali? Hey, na kweli Mungu ni mkubwa. Mtu wa Mungu usijali. Upigwa, mimi nimepigwa mpaka na my best friend. Na bado niko Germany. Kwanza wale walinipiga. Hey. Kwanza nirudi niwasha kusema tu, lakini Mungu ndio ujua. Na hata mkipiga mtu namna gani, Mungu akiwa juu na umbrella yake hamtamzuia apigwe na hiyo jua. Mungu ukiwa ndiye anaangalia hivi, mtakuwa mnashindwa haka kufi, haka akarudi Kenya, haka mbona akanatembea kakienda tu, mawingu yake inapita kupita kupita juu ya Yesu. Ah, mwanangu, kana Yesu. Angalia huyu aliye mbinguni. Huyu ameniweka mpaka radha ya mwili, huyu ameweka mpaka radha ya roho. Haki ya Mungu nawaambia, mkitegemea Mungu, hata ukiwa ni nini, hata Mungu akienda kwa hata watu wakienda kwa mauganga gani, juu wengi wanaenda kwa Afrika kununua mauganga huko, hawatanipita, hawatanikaribia kamwe. Na kasa fire in Jesus name. Ah, nakwambia hawataniweza kamwe. Na mtaongea na siku zangu zinaenda zikienda tu. Nikienda kufanya kitu Afrika naenda nafanya na kuwasha hapo mkiongea tu. Natengenezea life ya watoto wangu. Natengeneza life ya Chocho Emmanuel, God with us. Haki ya Mungu, nililetewa kijana kwangu mpaka niende juu chini nijue maisha yake itakujaje. Likiwa life hatapata shida. Labda nikiwa si yuko life. Na ule anashukia mimi, ananishukia. Anishukii mimi juu atashukia mwenyewe. Mimi si yuko huko. Mtaongea, mtachoka na mimi nakupita hivi mkiongea tu. Maneno yangu inaendelea tu. Maisha yangu inaendelea tu. Ah! Sasa wengine hata wanaongea na niongeleshea maneno mbaya, mmefanya nini jameni? Ah. Simujue mlikuja Europe hii kutafuta. Simujue mlikuja Europe hii kuangalia maisha yenu, muachane na maisha ya mwingine. Maisha yangu ni yangu, mbona mwakereka? Na mimi nashindwa, mwaumwa na nini? Ni kweli. Nauliza hiyo swali, sipati mtu akunidegeshea jameni. Na wale wananifollow, I greet you in Jesus name. Nawaambia ni asante, Mungu abubariki na amshindise mengi na mengi. Na wale hata wale wananishukia wakiangalia video zangu, hata wanakuombea Mungu roho zenu singeuke sikae kama stima, kama vitu vizuri. Mtembelewe na Yesu ndio mjue maisha ya kesho ni nini. Mwesha tu kukuwa mnaongea juu ya mtu mwingine. Ongeeni maneno yenu, kesho mtafanya nini ndio mpite ile ingine pande ile ingine. Msiulize kesho nikiamuka nitafanya nini ndio nijue maisha yangu ya kesho. Si unakaa chini unaongea maneno ya mwenzako hajakusaidia. Wewe fikiria useme kesho nikiamuka nafanya nini ndio nipite pande ile ingine, ama nitafanya nini kwa maisha yangu ndio nifaulu. Hii maisha imekuwa ngumu wakati kama huu wa corona. Hivyo ndio mnafanya ufikirie in Jesus name. Lakini nyinyi yote nampenda. Mwenye kunipenda, mwenye kunisukia, wote nakupenda. Nakuombea mema tu. Juu na mimi Mungu aniweke maisha mema. Nakuombea maisha mazuri, msipate laana kabisa. Hiyo nabusia kabisa in Jesus name. Ndio Mungu naye anipe siku ya kesho. Kesho, kesho kutwa, after kesho kutwa iendelee, maisha yangu iendelee ikiwa inang'aa kama nyota za mbinguni.
In Jesus name. Msubscribe na mfollow my video in Jesus name.